Furniture ziko a bit zimechapachapa, I don't know why.
Hizi vitu unaona hapa zilinunuliwa, zilikuja kama zimezeeka, zilinunuliwa second hand. Huyu alizinunua second hand, zilikuja kama sisi nilikuwa hapa zikiwa zinanunuliwa.
Sitaki kuingia hizi rooms kwa sababu sitaki kupatana na vitu za ajabu ajabu huko.
Hii ni kwenda huko ni kitchen.
Hata hii kitchen.
Si lazima nitoke huku. Wewe unaweza kaa upstairs, mi nibaki huku chini. I don't have a problem with that.
We stay as who? Because I'm not Mwangi's wife. Tunaishi kama nani?
Tunaishi tu, kwani hatuwezi ishi tu?
Kama nani? Kama nani?
Hatuwezi ishi tu. Tumemzalia huyu mtu.
No, hakuna mtu.
Ama
Actually, at this point hata hakuna mtu mwenye atabaki hapa. Hii ni bedroom tofauti tena.
Ni kama hata hii haina hata lock.
Yeah. Hii ni bedroom pia.
Ni kama iling'olewa ama wanapigananga hapa.
Inaonekana hii ni fighting room.
Naomi, itabidi unibaie nyumba tena mahali ninataka. Kileleshwa ama Lavington.
Mpesa?
Mi pesa yangu sitaki ende kwa bank, kuna loan inakuwaga huko itakulwa.
Pesa yako gani? Pesa unapewa unasaidia.
Ile natumiwa
Pesa unapewa unasaidia, unasema pesa yako.
isiende kwa bank, nitumiwe kwa simu.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu. Na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record, seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama amelala na yeye hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
Lazima nikulaumu.
sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako.
Hello hello guys, mazola kama tumsafiria show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinywa tunafanya guys. Mazola guys, unajua daktari ameenda maze na Naomi akasema anataka kuangalia nyumba venye imejengwa nini na nini kidogo kidogo hapo, alafu atajua venye anafanya. Unajua sasa mwenye anafaa kubaki hapa, hii ndio mta decide, si ndio?
Yeah.
Unajua hiyo ni familia yenu na kama utaona nani kama ni huyu ama ni huyu ama yani sasa nyinyi ndio mtaona, si ndio? Unajua mimi siwezi kuongelelea juu nyumba ni yako.
For now, the most important thing ni kuenda house tour, nione vile nyumba iko. Hata sitaki kuingia kwa hizo rooms because I know a lot of shit may happen in those rooms and I don't want to be shocked. Kile nataka kujua ni how many rooms they are. Nijione tu, so I'll decide from there. Nani atabaki. Yeah.
So umesikia?
Okay, mimi sina shida we kufanya house tour. But what I know ni something, I have something coming up. This is a very big house. Utajionea tu wewe mwenyewe ukitembea. But si lazima nitoke huku. Wewe unaweza kaa upstairs, mi nibaki huku chini. I don't have a problem with that.
We stay as who? Because I'm not Mwangi's wife. Tunaishi kama nani?
Tunaishi tu, kwani hatuwezi ishi tu?
Kama nani? Kama nani?
Hatuwezi ishi tu. Tumemzalia huyu mtu.
No, hakuna mtu.
Ama
Actually, at this point hata hakuna mtu mwenye atabaki hapa.
Kuna kitu Naomi uelewi. Huyu mtoto ulimpata peke yako. Si ilikuwa teamwork?
Sasa unajaribu kuongeaje? Wacha kuongea kama mwenda wazimu wewe.
Si ilikuwa teamwork? Usinionyeshe kidole, si ni teamwork?
Ngoja.
Na unaongeaga ni kama ulipata mtoto peke yako.
Wewe. Usinijaribu, usinijaribu.
Unakaga wapi?
I give you
Ah,
Mama,
respect as the
heshimu
weka mkono.
father to Frank.
Mama, weka mkono chini.
huyu kijana wako.
Weka mkono chini mama.
We, I'm not your wife.
Ai.
Mwenye unafaa kuongelesha hivyo ni huyu, si mimi.
Hata wewe na watoto wangu.
hata mi huwezi wewe unaniongelesha hivyo na powers gani wewe?
Nyinyi wote mna watoto wangu, inatakana mnaniheshimu, hata hamna adabu.
Nyinyi mshagawa, mmoja akae chini, mwingine akae juu. Nasikia mwingine akisema mimi nitakaa wapi?
Hakuna kitu kama hiyo inaenda ku happen. Hakuna kitu kama hiyo inaenda ku happen. No one is going to stay upstairs or downstairs.
Fanya aje?
Hiyo ni bullshit.
Fanya house tour uone vile kunakaa, kwa sababu hata hizo vitu zingine nimekuambia, I'm still a custodian.
Hebu tuende tufanye house tour.
Tuta negotiate. For now, tembea uone, then we decide.
So wewe unasema eti huyu akae juu, wewe ukae hapa chini.
Of course, it's a big house.
So mkoe mabibi wawili ama?
As who? Eh.
Mimi sina shida na hiyo.
Eh?
Sina shida.
Wewe huwezi kuwa shida na hiyo. Wewe shida unawezaje kuwa na shida na hiyo?
Ni hivyo unataka?
Because hakuna kitu uko nayo. So what you are trying to do, unajaribu
Sio ndio kitu unataka?
Tulia.
kufikia vitu zangu, si ndio?
Tulia tu.
By all means, we.
Tulia tu. So mkae mabibi wawili.
Eh, hivyo ndio nataka, 'cause am I supposed to remain homeless? I don't know her position.
You're not going to be homeless. Nani amekwambia unaenda kuwa homeless, Akinyi? I'm going to give you some money. Kwani mimi si mwanadamu? I understand you don't have anything right now. So if I'm going to take back my things, nitakupatia pesa uchukue apartment ama whatever you want to do with your money, urent mahali for some time. Sawa. Of course I'm going to sort you.
Sawa sawa, rich woman. So you want to buy me a house?
And you too. Come on, seriously.
Mom, you're being too
Be
Kama
generous.
grateful.
You're being too kind.
uko na pesa mingi sana, why are you taking this house
Watu wanakudisrespect na wewe uko
Lakini be
then?
too kind.
Why?
grateful. Wacha kuongea vibaya.
Then have some sense. You can buy a new house and live where you want, not here.
Wewe unaona
I'm going to do that, but for you I have to sort you out. Siwezi kuachanisha tu rudi nyumbani.
But why take this particular house?
Because this house has a lot of drama in it.
Number one, umeleta mpaka George, mmefanya usherati. Hii nyumba hata iko na smell tu mbaya.
Kuna kitu hamjui.
No, wewe nyamaza.
Naomba msikie, naomba msikie.
Na wewe pia nitakupatia pesa uende ukarentishe nyumba yako.
Naomba msikie, naomba msikie.
Wacha hivyo ulisema jana ulala nje.
Naomba msikie.
Wewe.
Unajua huyu ana watoto wangu.
Mhm.
We una mtoto wangu.
Mhm.
Na mimi niko hapa. Hii ni inaitwa nini? Si ni triangle.
Mm.
Sisi wote tuko na equal shares hapa.
Mm.
So wacha kujisikia sana.
Equal shares. Wewe usijaribu kuniudhi wewe. Uko na equal shares ya pesa gani?
So mzae, unataka hao watu wakuwe mabibi zako waishi kwa hii nyumba?
Mimi sina shida. Sina shida kabisa.
Eh.
Yeye atakuwa aje na shida na hiyo?
Hao wote ni mali yangu.
Mm.
Huyu ako na mali yangu, huyu ako na mali yangu.
Mm.
Sasa si
Mm.
Mali yako gani?
hao wote ni wangu?
Mtoto wangu ndo namuita mali yako? Are you even serious?
Kwani ni wako peke yako? Sema mtoto wetu,
Hebu tuende tufanye hii
Sawa,
sio mtoto wangu.
house tour.
sawa. Naomi, you can walk around, do whatever you want, but
Actually, kwanza wacha nichukue kwanza keys zangu before hata tuende hiyo house tour.
Unajua sasa shida ni pia wewe unaleta mambo mingi, unaleta mara George hapa, unaleta watu.
Because after here, no, I have the keys to the house. So after here, kila mtu anachukua vitu zake. You are going to take your stuff here, your personal stuff, utoke. Na wewe pia uchukue your personal stuff mtoke.
Kuna nasema hivi.
mi nikienda
But au hawezi waacha hivyo. Venye amesema.
aje?
Nimekuambia nitakupatia pesa. I'm going to give you
Nasema hivi.
Hakuna Naomi, you be
money by end of today.
Naomba mnisikie.
I'm being real.
realistic surely.
Ngoja,
I'm
Nimekulelea huyu mtoto
mzae
being real.
wewe
anaongea, mzae anaongea.
Naomba mnisikie.
Mm.
Tusianze kurudi nyuma, sijui George alilala hapa, sijui nani alilala hapa. Kila mtu ako na ubaya wake huko nyuma.
Mm.
Tukirudi huko tutaharibu maneno.
Mm.
We Naumu, unajua tukirudi nyuma, we bucket
Mm.
chafu, chafu kushinda ya kila mtu.
imejaa namna hii. Huyu pia yake pia imejaa namna hii. So tuacheni mambo, tuongee mambo yaliyoko.
I don't care about all that. Umeona kama nashtuliwa na hizo?
Usianze kututishatisha hapa ati oh, sijui nyumba, sijui.
Mzae, nataka hivi, nataka mfanye hivi, nataka msolve maneno, mkuwe tu in good terms kila mtu, unaona? Then from there mtajua venye mtaishi. Sawa?
Hakuna maneno tuna solve. Mamangu ashasema hakuna mtu anakaa hapa. Hii ati tuta solve nini hao tuna solve nao nini? Hakuna kitu tuna solve. Mamangu amesema hakuna mtu anakaa hapa na hiyo ndio kitu itafanyika.
Unajua pia mzae.
Yaani
Msafiri, hiyo ndio kitu itafanyika.
Unajua pia mzae ataenda wapi?
na siku hizi uko na audacity ati mama yako
Hata si ni mtu
Si
ashasema, mama yako.
mzima.
unaona hapa hakuna hesabu yangu iko hapa.
No, nitakupatia pesa ukarentisha nyumba.
Nasikia tu huyu anataka kubaki, huyu ai.
Are you my baby? Wewe ni mtoto wangu? Nikubebe kwa mgongo, shameless man.
Wacha kusema mambo ya my baby.
Ebu mwende hii
Hao watu
Once upon
tour.
wanakudisrespect and being too generous.
a time.
Naomi, mwende hii tour and then to decide. Sasa hii argument inafaa kuwa who is upstairs, who is down.
No, I've already decided on what to do. No, I've already decided.
Aya, kwanza basi wewe angalia nyumba basi. Kuja muone na Frank na muangalie nyumba, si ndio? Eh.
Wow. Anyway, hapa naona ni pa smart sana.
Hapa ni
Yeah, kuko poa.
Hapa hivi. So
But the furniture ziko a bit zimechapa chapa, I don't know why.
Hizi vitu unaona hapa zilinunuliwa zilikuja kama zimezeeka, zilinunuliwa second hand. Huyu alizinunua second hand, zilikuja kama sisi nilikuwa hapa zikiwa zinanunuliwa.
Ngoja nikuulize swali. Unajua kijana, ukizaliwa ulikuwa mdogo, sasa hivi umekuwa mzee hata uko na sauti. Unataka kusema uko tu vile vile?
Na anajionea, kwani unafikiri ni mtu mzima, kwani ni mtu mjinga?
Na wewe nikikuoa ulikuwa msichana.
Ni kama ukiwa mtoto hauna macho, ukiwa mtoto hauna macho.
Sasa si sasa hivi umezeeka? Kwani vitu haziwezi kuzeeka?
Nimezeeka, wewe ndio umezeeka, usiniletee ujinga.
Usituletee hapa hivi mna.
So vitu mlinunua mzee?
Imagine with all that money.
Huko ndani ni kitchen. Eh, huko ndani ni kitchen. Sawa. Aya, ije tu uangalie venye nyumba iko.
Hebu toka nipite.
Kazi nilifanya mzuri hapa.
Mm.
Nyumba iko smart.
Mm.
So naona hii ni bedroom.
Mhm.
Ni rembo. Sitaki kuingia hizi rooms kwa sababu sitaki kupatana na vitu za ajabu ajabu huko.
Hii ni kwenda huko ni kitchen.
Hata hii kitchen, naona mpaka iko na back door, but the fridge is a bit small.
Hii ni fridge. Mm.
I don't know why.
Mm.
Kwani kuna watu wanawekwa ndani?
Vitu zilinunuliwa ndio wa nini, asitumie pesa mingi.
Mm. Mm.
Friji kubwa kwani ni ya mochari inawekwa watu ndani? Si imetosha ya nyumba?
You have a family, come on, take good care of your family. Do I have to teach you everything?
Eh. Wow. Sawa, umeona?
So this is a toilet ya hapa chini.
Mm. Mm.
Okay.
Sawa, so tuende tu.
Ni smart.
Eh, nani anatangulia?
We, si utuongoze. Kwani unangoja kuambiwa?
Mm, but mzae
Anataka abaki nyuma ndio atufungie kwa room.
aachwi hivyo. Unajua mzae pia si kwa kupenda kwake nini?
Hawezi achwa hivyo. Si alibaki na mtoto?
Eh.
Nataka unajua shida ile tuko nayo.
Mm. Mm.
Kuna watu wataki kuambiwa na sisi hatujalewa namna hiyo.
Mm. Mm.
Inawezekana mtu akiongea mwingine ananyamaza, lakini sasa hiyo kianza ni prrrr.
Mm. Mm.
Bas generally
Mm.
So this is another bedroom.
hapa kuna bedrooms kadhaa.
Mhm.
Oh, this is the master bedroom.
Mm.
Hapa ndio vituko na vitimbi zinafanyikia, hata siwezi taka kukaribia.
Mm.
But anyway, it looks good from the far end, I can see.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni bedroom tofauti tena.
Ni kama hata hii haina hata
Yeah.
Kweli.
lock.
Hii ni bedroom pia.
Ni kama iling'olewa ama wanapigananga hapa.
Inaonekana hii ni fighting room.
Hatuwezi ingia huko ndani, tunaweza patana na vituko.
Hii nao ni kama resting room ama?
Ya, hii ni corridor hapa ya kupunga hewa ya watu hapa nje.
Mm.
Hapa ndipo ulikuwa unaleta usherati yote, si ndio?
Na huko ndani ni ile ni choo ama? Hebu angalia huko.
Ni storeroom hiyo.
Ni choo.
Mm.
Ni choo. Kwani waligeuza choo, ilikuwa storeroom hiyo.
No, na yeye kusema hapo anakuja kwa hii nyumba sana.
Na si mlinifukuza?
Yeye hapo anakuja.
Eh? Nyumba inakaa hata ina vitu mob sana ama ni nini?
But it's a very big house.
Tunakaa kiungwana hapa.
Ni nyumba kubwa sana.
Ndio. Unajua unaweza nunua vitu nyingi.
Mm.
Accident ikitokea ama nyumba ichomeke unakuwa umeenda hasara kubwa. So inatakana nyumba inakuwa na vitu chache ndio mambo ikitokea utakuwa bado uko sawa.
Mm.
Sasa hii ndio unafikiria accident wakati ulikuwa unapewa pesa ununue vitu huko unafikiria accident inaweza tendeka, si ndio?
Mm.
Ungefikiria hivyo ukirudisha pesa useme hii accident ingetendeka baki na hii.
Hata pesa ya hii curtain mlikula.
Unajua shida yenu, shida ile mko nayo kubwa. Tangu huyu mtoto aanze kuishi na wewe, hakuwa akiongea. Sasa amekuwa na mdomo mrefu kama mama yake.
Mm. Sasa kuja mdecide hapa mwenye anafaa kubaki hapa, then kama hakuna mtu anafaa kukaa hapa, then mjue venye mnafanya.
Wewe ongea tu unasema hapa mdomo mrefu.
Juu hatutaki mtu akae homeless. Kila mtu apate place ya kukaa.
Naona nyumba ni kubwa, ni kubwa, ni smart.
Mhm.
Hii nyumba hata naona tu nikiuza.
Mm. Mm. So hivi unataka.
Hata afadhali tununue mahali pengine because hii nyumba iko na laana tu.
Mm. Mm.
I can't even stay somewhere like this place.
What do you mean uuze nyumba? Ukiuza nyumba, are you really thinking with your head?
Yes, because I'm going to buy another house, a better one. Not like this one, it has a lot of drama.
Mm. Mm.
Hivyo vile imesemwa ndio itafanyika.
Mm. Mwangi.
Unajua hii nyumba,
So as a man of the house, make a decision.
yes.
Unajua ni historia ya familia.
Mimi nasema hivi.
Mm.
From the
Man of which house kwanza,
Man
bottom of my
Msafiri?
of the, unajua.
heart.
Aliforfeit your responsibility.
Man of which house?
Alafu before muende sana, basi kabla uiuze ama unasema sijui ni madrama, since we una feel we ni holier than thou.
Ai.
So utoe daktari wako aigeuze ikuwe kitu ingine basi.
No, my daktari has akona job yake tofauti.
Toa hizo.
He doesn't do some stuff kama hizi. No.
Really?
Mm.
Okay.
Mm.
And kindly give him his respect.
Mi nasema badala tuende kwa story mingi, kupanda, kushuka, kuenda, kuuza, sijui kufanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni mali yangu yote.
Mm.
Na sina shida wakikaa hapa. Nyumba ni yangu, mabibi ni wangu, watoto ni wangu.
Mm. Mm.
So shida iko wapi?
Wewe kama ulilipa kwa kina Akinyi kwetu juu hakuna kitu ulilipa, sawa?
So tufanye hivi basi.
This is not your house.
Si Akinyi, kuna vitu zingine zinafaa kurudishwa, si ndio? Hizo ulisema utaleta baadaye,
Yeah,
The loot books na
si ndio?
negotiable.
Alafu atasema mtu penye kuna mtaongea naye, si ndio?
Yes.
Ukishaleta. So saizi amesema umechukua mpaka keys, unataka kufunga nyumba.
yeah.
So sahi as we are speaking, Naomi amechukua mtoto nimelea, amechukua keys, amechukua title deed, bado anataka more and more and more.
So kuna
Na here she's pretending ako human,
no,
No, they rightfully belong to me.
sijui I'll give you sijui what, sijui what.
Akinyi, they rightfully belong to me.
In absentia, ulikuwa
Hata mimi anataka kunichukua.
It's not like I'm taking something that belongs to you.
wapi? Ulikuwa wapi while all this were happening? Ulikuwa wapi?
I said again and again, nilikuwa natafuta surely. Hata actually kutafuta kwangu ndio imefanya mka have a very good life.
Unajua shida?
You should be thanking me.
So unajua shida pia ni hii, unaona hizi vitu zenye unafanya pia unaleta George hapa, alafu anafukuza mzae nje, unaona?
Imagine.
So hiyo si vizuri.
Hakuna mtu anakuibia kitu hapa. Si usiongee ni kama kuna mtu anaiba kitu ya mwingine. Hakuna mtu anaiba kitu ya mwingine hapa.
Mm.
So mi sahii nataka waende wapack vitu zao
Mama yangu anachukua tu vitu zake.
Mm.
watoke. I need to leave and I need to leave kana lock kwa hiyo mlango na gate.
Mm. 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 So mzee ulipewa 3K ya kwenda kupanga nyumba, si ndio?
Hakuna mtu anabaki hapa.
So kenye Naomi atafanya ni kama hutaki mtu akae hapa, unataka hii nyumba ibaki kukuwa empty, si ndio? Tumia kila mtu doo yake hapa saizi.
Na watumia.
Uko ready?
I don't think I'm ready for this.
Bas.
You have to be ready, my dear. You have to.
Mimi naomba nitumiwe hiyo pesa ndio nikae hapa vizuri.
Mm.
You're always greedy.
Sababu
Oh my goodness.
Unapenda tu za nini nini pesa?
Are you even thinking with your head wewe?
Unapenda kukula pesa ya pesa ya mwanamke ni rahisi aje kwako?
shida yenyu hamtaki kusikia idea yoyote ambaye haiendi na kichwa yenyu sambamba.
No, we are talking. I have by the way, unajua wakileta shida mimi nitaita polisi na
Do you want me to think the way you are thinking?
Yaani
mtatolewa sasa nje.
Ama tueleze daktari.
Mwangi. Au sikia aibu hata ukisema utumiwe pesa na mwanamke uende utafute sijui nini nini nini.
Ah, actually, I think nitaita daktari.
Sio ni bibi yangu na wewe pia ni bibi yangu.
Ah, shut it.
Ukinipatia kitu nitakataa.
I'm not your wife.
Hey.
Si wewe umekuwa ukinipatianga vitu kwa hii nyumba na huyu pia alikuwa ananipatianga vitu.
Vitu gani?
Nikatae. Akituma pesa mimi nachukua tu na nakaa hapa.
Vitu gani?
Unajua saizi
So wewe unataka starehe kukula za wenyewe. Go hustle for yourself.
Like seriously?
tunaangalia mzae huyu ako na watoto wako.
Ndio.
Unaelewa huyu pia ako na mtoto wako, si ndio?
Yes.
So kenye unafaa kusema ni huyu hafai kukuacha hivyo, si ndio?
Yes.
Unaona, juu hakuna mahali unaweza enda kulala. Kama amedecide nyumba ni yake na anataka kuuza ama anataka kufanya anything, then ya make sure kila mtu ako na place anakaa kwanza. Ndio mkisolve hii mambo yote, kila kitu ikirudi, then from there mtagawana, kila mtu ajue venye mambo itakuwa.
Ah, sawa.
Unaelewa? So sitaki saizi mkuwe na mfurutano, unaona?
Sawa, I hear you.
Yeah.
Naomi, itabidi unibaie nyumba tena mahali ninataka. Kileleshwa ama Lavington.
Oh my God.
Ero.
Mko entitled.
Hey.
Watu wanataka kununuliwa nyumba.
That is in your dreams, because if it has to happen, tell George akununulie, not me. Appreciate ile kidogo nitakupatia uende kwa apartment.
Watu watoe vitu zao bwana.
Kama sivyo, you lose everything by the way and go back to shags.
Unajua tumeanza kurudi nyuma. Tumeanza kurudi nyuma. Mi tunaenda mbele tena mnaturudisha nyuma.
Kwa sababu unapenda rahisi.
Kwa sababu mimi nimepeana wazo nzuri sana.
Nyinyi wote wawili mnataka rahisi.
Wazo nzuri kabisa.
Nyinyi wote wawili mtoke.
Wazo yako ni mbovu, actually imeoza. Wewe hata nyamaza tu.
Mbona unaonanga wewe tu ndio uko na akili, watu wengine hawana akili?
Unajua sasa itabidi mmetoka nje. You are actually wasting my time. Ninawapatia time ya kwenda kuchukua manguo.
Kuenda wapi? Kuenda wapi?
Nyumba itafungwa na vitu zenyu.
Mtatoka nawapatia pesa hivyo tu, kama sivyo yeah.
Nyumba itafungwa na vitu zenyu kama mtatoa.
Exactly.
Hata si tuko na right kwa hii nyumba.
As who?
Kama mjui.
As who?
Kwani nyumba ilikuwa inachungwa na nini?
Na by the way, nikuulize Naomi, who knows you in this neighborhood? Una brag brag hapa utafunga nyumba.
It's not a matter of who knows me.
Hai.
The thing is ni zangu. I have someone who, niko na huyu ambaye anaweza testify, my
Tukipiga nduru hapa utabebwa.
Watakujulia nje. Hao watu wanakujua kwa hii neighborhood.
son anaweza sema.
Watakujulia nje.
Unajua tena mzae hata ukiachwa hapa na ukiachwa na huyu Akinyi anaweza fanya zile zenye alifanya hata ni utolewe nje, unaona? So ni vizuri tu kwanza mkuwe na humble time muende mtulie kwanza.
Nafikiri kuna kitu hujaelewa. Mimi sikusema nibaki na mtu yote hapa. Nipoe pesa zangu, nibaki hapa kwa hii nyumba yangu.
As who? The new owner mwenye amenunua ama?
Nyumba yangu.
Wewe ndio unaenda kuinunua. Give me the money then.
Kwani unafikiri sina pesa?
No, give me the money.
Mwangi, saa zingine unajisikizanga
Ai.
Nipatie pesa.
vile unaongea kweli. Upewe pesa, sijui nini.
Kwani wewe ndiye akili yangu?
We akili yako.
Uko na mdomo mrefu na ulikuja hapa juzi, si ungewacha hata huyu aongee, tulianzana na yeye kitambo kidogo.
We reason na wewe sahi.
Unajuaje kama tunataka kurudiana?
Oh,
Nani? Nani akurudie?
Ai.
simrudiane.
Nyinyi kucheza
Simrudiane.
Really? Are you mad?
mnacheza hapa. Akinyi endaka polepole.
Mimi.
Niende polepole nini?
Endaka polepole.
Niende polepole nini?
Hii mdomo yako mrefu ndio ilifanya ukaenda kwa ndugu yangu. Sasa ndugu yangu amerudi kwa nyumba ya mabati.
Msafiri mimi hata sina maneno sasa.
Kuzubaa kwako.
Mnaona ukimfuata kwa nyumba ya mabati.
You're a slow learner, ushiki.
Mimi natafuta vile naweza kufanya maisha yenu nyinyi wote wawili kuwe mzuri. Mko na pepe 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 pepe.
Do it now. Do it now.
Ai.
Then man up, man up, tuone.
We, si ulete hiyo pesa unatichatia watu tunaleta. Mbona hujatuma?
Wewe umesema unaweza toka.
Mbona hujatuma tuone? Wacha kutuambia hapa tu.
Haya tuanza kutuma na Akinyi. Mtumie, unamtumia do ngapi?
Acha niwatumie.
Ni ngapi kwanza?
Leta, leta.
Ingawa tunakataa hata kama haijatumwa.
You know, I have to transfer some cash from my account to the account.
Haya, unatumia Akinyi do ngapi?
So watanipatia details zao.
Wewe weka tu kwa M-Pesa.
Mi pesa yangu sitaki iende kwa bank. Kuna loan inakuwaga huko itakulwa.
Pesa yako gani? Pesa unapewa
M-Pesa.
Ile natumiwa
unasaidia. Pesa unapewa unasaidia, unasema pesa yako.
We, Mwangi.
isiende kwa bank, nitumiwe kwa simu.
Mzae kwanza muende mtulie. Unaona kuna mambo mingi kwa hii familia. Unaelewa?
Hadi anapeana masharti.
So namba akiweka kwa M-Pesa utumie yake. Utamtumia ngapi?
Mi usinitumie pesa kidogo hivyo utume kwa M-Pesa surely.
Unajua nyumba eh? Unataka kutumia pesa ngapi?
Mi nataka pesa inakuwa deposited kwa bank, not this M-Pesa transaction zenye hata siwezi saidia mtu na kitu.
So how much are we talking about here?
So then say it. How much do you want?
But you brag you have a lot of money. I've told you where I want.
No, wewe umesema story ya Kileleshwa.
Tuseme milioni 10 Akinyi mara moja, bako ni kuzubaa.
Milioni 10. Are you mad?
Tena za dola, sio pesa za Kenya.
Wewe ni mtoto wangu, yeye ni mtoto wangu. Mimi ndiye nilimzaa.
Si umesema uko na pesa?
Yeah, but si kumfanya maisha yake yote.
Kumbe ni pesa ya mdomo tu.
Wewe unaona unaweza mtumia do kama ngapi hivi? 50K, 100K ama ni ngapi? Ama 150K?
Maybe 300 for now.
What?
300K.
For now.
Sasa hiyo ndio pesa una brag brag ati.
Ya kwenda kurent apartment? No, uende urent apartment ama mahali, furnish a house, tutaongea hizo zingine.
You know what? Mimi nilishakwambia hata sitaki pesa zako.
Ukisharudisha kila kitu. No, we had a deal. Ukisharudisha kila kitu, we can talk from there, si ndio? So that is what we decided.
Hey mom, 300 kwani anaanza mjengo ingine? Si ni nyumba tu anaenda kurent.
Kijana, poa kidogo. Hii ni mazungumzo ya watu wazima.
Wewe ndio upoe kidogo. Wewe ndio upoe kidogo.
We nyamaza, when adults are
Watu wazima.
Sina nyamaza, adults are talking, adults are talking ni kumaanisha nini?
talking, children are quiet.
Wewe kitambulisho yako bado ni mpya, hata haijazeeka.
Na utafanya nini nikiongea? Utafanya nini nikiongea?
Ai. Nyamaza kwanza.
Naongea, nataka kuona mtafanya nini nikiongea.
Wacha kwanza mama yako atume pesa ndio
Ati
Aya.
uongee. Utafanya pesa zikose kutoka hapa.
300K.
Weka M-Pesa utumie Akinyi kwanza.
Ama uanze na mimi kwanza.
Ama mtransfer kwa account.
Unaona generosity yako vile, unaona vile wanakutreat na wewe uko generous.
Akinyi si utatumia hiyo do ama utaki?
Atume pesa but ajue hiyo ni pocket change for now.
Ndio hiyo.
Sawa basi itakuwa noma basi.
Sikia watu unaonyesha generosity, sikia watu vile wanaongea.
So kama sitakupatia na utakatalia hapa, there is no need of sending.
Send the money. I didn't say nimekatalia.
We tuma pesa, wacha wasiwasi.
I just said it is pocket change.
Kwanza lazima muelewane. Utatoka kutumia hiyo do.
Ngoja ashike pesa kwanza.
Actually, this is the deal. No, this is the deal. Watoke kwanza, nifunge mlango ndio niwape pesa. Kwa sababu as it is, no, as it is, no, as it is, the way nakuona kwanza wewe.
Na ukiruka hii ukora ya Amerika ukileta hapa. Hatutoki hapa kama hatujapata pesa. Wacha kwanza nikae chini mimi.
Hapana.
Na siwafungie ndani basi.
Akinyika chini tufungiwe ndani. Si nyumba iko na choo na stima na kila kitu. Siku ile utarudi tutatoka.
Hakuna mtu naacha kwa nyumba.
Haya basi so haya mzae basi ni hivi.
Mimi nimekaa.
Naomi akitoka akienda. Wewe ndio utabaki hapa na Akinyi.
Ndio.
Yeah? Sasa after hata makufanyia hizi vitu zote.
Kama sasa Akinyi hana mahali pa kwenda, mimi sina mahali pa kwenda.
Nimewambia I'm sorting you.
Tunaenda wapi na nyumba ni yetu?
I'm going to give you some like 300,000.
Si utume hiyo yangu kwanza.
See, it's enough for now.
Tuma ya kwanza mimi
More than enough, unasema enough 300K yote.
Hakuna pesa imekuja hapa, unaongea ongea mingi na hata hakuna
kijana, wacha.
Sawa, let me send you.
pesa imelanda hapa saa hii.
Give me your number.
Sasa unajua unaweza mtumia na akose kuenda. Mwanze kusumbuana kwanza.
So, hiyo ndio kitu hata
Wacha akubali.
Hiyo pesa tutatumiana nje ya gate.
naogopa. Hiyo ndio kitu hata naogopa Msafiri. Nikikutumia, let's have an agreement.
Hiyo pesa tutatumiana nje ya gate.
Wewe unaona aje?
Nikikutumia utoke.
Wewe unaona aje?
Send me the money, I receive it, then we see what next.
No, you have to tell me.
Mam, hebu sikiza kwanza, sikiza mam.
If you're not coming out, hakuna kutuma.
Mimi ndo nimeishi na hawa watu, mimi ndo nawajua. Hiyo pesa tutatumiana nje ya gate.
Aya, mzae wewe unataka kutumia pesa ngapi?
Eh.
Uende ukae kwa nyumba kwanza ndio msolve hii maneno yote, then you ata decide kenye anataka kufanya.
Mimi nitumiwe dola 400,000. Sio pesa ya Kenya, dola.
Na we ukuwe realistic bana. Sasa hiyo pesa yote unataka
Wewe umesema
400,000
kureceive.
wewe, nilikuwa naona huko ulikuwa umetaja pesa mzuri kama mtu akili ile niko nayo, na nikaona umeanza kurudi nyuma.
You are a man. Are you not a man?
Hii akili yako inaendaga live.
Are you not a man?
Na nimekufundisha kukaa mzuri.
Mzae, ati 400,000, ati umesema 400,000?
In dollars.
$400,000.
in dollars.
Eh?
You're mad.
Si ala,
Sasa hiyo hata yeye mwenyewe hana
Wewe ni mwenda
tuna deal na mtu wa
hiyo pesa.
wazimu.
Amerika, tuna deal na mtu wa Amerika.
No, so
Tafadhali. Akinywa una think kama mtu ya hapa.
wewe ulikuwa na mimi kwa nikitengeneza hizo pesa, hata unajua ni how much niko nayo saizi kwa account?
Tupanga mawazo yako nje. Najua, si uko na pesa uliniambia. Tuma pesa.
Hiyo pesa.
Nilikwambilia wapi? Are you my husband?
Hata yeye hiyo pesa wao hawezi kuwa nayo hiyo.
Imagine.
Hiyo pesa hawezi kuwa nayo.
Unajua nini alikuwa anafanya huko?
Ona nichukua aje? Kwani nilikuwa bibi ya Trump ama nilikuwa bibi ya mtu?
Unajuaje kama hata alikuwa anauza vitu zingine ambazo sitaki kutaja hapa?
Aya, mzae sasa unajua
Seriously? Wewe sasa naona mahali tunaenda unaanza kunitukana wewe na nitakugonga.
No, si umesema uko na pesa.
Frank, can you deal with your dad?
Ngoja, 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 ngoja.
Because anaanza kunikasirisha sasa huyu. Huh?
Umebraga hapa uko na pesa. Pesa na
mzae hiyo pesa.
Niko na pesa yangu na mtoto wangu,
ukatuambia taja figa.
Excuse me,
si yako.
No, si umetuambia taja figa.
can we please,
Kwani hiyo sio figa?
Mzee
please, please,
Hiyo pesa ni mingi.
utanyamaza kwanza.
please, please, let's have some
Eliyo
Utanyamaza kidogo.
decorum and we reason with our heads. We need to grow up here. Mna behave ni kama nyinyi ni watoto wa CBC for now.
Unajua shida yako akili moja.
Alafu mnaniita mtoto na usikia vile
Akili
We ni
mnaongea.
yako.
Sikia vile mnaongea.
mtoto, we na we unataka tukuite nini?
Watu wanasema 300,000 ni kama wametengeneza.
Nyamaza.
like Eliyu hiyo 300,000 but $400.
Kijana yangu. Dollars, yes.
Imagine.
Na sijakosea.
Eliyu 300 Eliyu amesema
Wewe ni mwenda wazimu.
Nirudie tena.
300,000 Kenyan shillings.
Kumbe unanga pesa? Ndio nataka kuuza hii nyumba
Wewe ni mwenda wazimu.
Mzae, unajua sisi tunataka kutoka
upate pesa.
Seriously?
hapa. What is the solution? Huyu aenda awache hapa.
Si amesema mimi sina shida ya kubaki hapa.
Aenda awache hapa ama wapee,
Fridge imejaa.
Nitumie pesa.
utabaki ama utatoka.
Sibaki, nitumie pesa kwanza.
Ndio aone vile atafanya.
So unatoka.
Nitumie pesa. So umesema that is just the start. Umesahau unaniambia nitatoka. Pocket change while I'm still holding the title deed of the other land, logbook. So nitumie pocket change yangu for now.
Akutumie dona uendelee kukaa hizo vitu.
Fanya hivi mam, mtumie nusu.
So utarudisha.
Mtumie nusu.
Si ati sitarudisha. I said hata mbele ya huyo daktari wenyu sijui mnamuita nani. It's negotiable. I didn't say nimezikatalia.
Mzafire,
Sawa.
Haya, shika, weka namba yako.
atumiwe nusu. Hiyo nusu ingine atatumiwa
Mimi nasema hivi.
Atumie 150K kwanza.
tukitoka nje. Basi, hiyo ingine tutatumia tukiwa nje.
Mimi nasema hivi. Ile pesa nitatumiwa, mfanye take away kwa hiyo figure nimetaja. Kwa hivyo bado ujue uko na balance.
Shika na uweke na ya kutoa.
Sasa unamweka 150,000.
150 ya nini?
Nampatia.
Si nimekwambia pocket change ni 300K.
Hiyo ingine unatumiwa nje, tukiwa nje.
Nakupatia 150 for now.
So 150 ni ya kutembea ama
Ukishatoka ndio ndakupatia.
Ya
ya ku
I don't know.
kutoka hapa.
For trusting you first.
Mimi ni zangu zote hapa.
Sawa, nimetuma.
Zangu zote.
Confirm.
Hey.
Imeingia?
200K unatumia mtu. Wewe hata umekuwa generous sana.
You should even be saying thank you. Did you hustle for that money? Na unasema hapa nye.
Umeingia?
Akinyi unanilet down.
Ametuma 150 ya kutembea.
Hebu shika, weka namba yako.
So 150 hiyo ingine iland nikiwa kwa gate.
Namba yangu si unajua?
Shika, weka namba yako, acha
Namba yangu
Sawa?
kiburi.
unajua.
10,000 hata ukitumia mtu anapata nyumba mtu mbaya.
Wewe ni kama una haja ya pesa wewe.
Sasa umetumia 150,000, hiyo ni ya kutembea.
Mama Frank, nimepata 150 from Naomi. Ya kutembea.
150,000 ama 150 bob.
150,000 ya kutembea. Then hiyo ingine ninaenda towards the gate.
Kutembea ukienda kwa jikoni ama kwa huko kwa bedroom ama na.
Stop reasoning with your
Aya, sasa akupee time mpange tu vitu alafu utoke, si ndio?
Unacheza na watu wa Amerika wewe.
Aya.
Hujapangwa upangike.
The rest of the money nawapatilia nje ya gate. Vile Frank amesema anawajua. Wewe since umekataa kuweka namba yako, kaa hivyo, toka.
So
Mimi sitoki.
Mimi nitambeba. Wewe ngoja, mimi nitambeba.
mzae kwanza, badala ya mambo mingi, pewe hiyo do kwanza, uende mkae huko upange nyumba kwanza.
Atume.
Sinakupatia simu unakataa.
Kwanza atuma.
Pesa ngapi?
Ile atatuma, si anatuma 300,000 kwanza.
Kenyan shillings.
Alafu kwanza alafu atafanya hesabu.
Hiyo ingine mingi hawezi kuwa nayo.
Huyu ni mtu amesoma.
Sasa mtumie nusu
Hiyo
Shika, shika,
pia yeye.
atageuza kwa dola.
weka namba yako.
Huyu mzara simuamini, tuma 100 kwanza.
200,000 Kenyan shillings.
Kijana wewe unajua hujashika pesa yoyote.
Tukitoka nje ndio utatumiwa.
Wewe ndio unatuma ama ni mama yako anatuma?
We, stop wasting time. Siweke namba.
Si tutaona tukitoka nje ndio utatumiwa.
Wewe weka namba uwekewe pesa.
Ngoja, kwani mko teamwork?
Nyinyi ndio mnatumiwa pesa ama ni mimi?
What's your problem seriously?
Mbona mnani, kwani mimi ni mtoto mnaniharakisha harakisha?
Ah,
Na nikikataa kuweka
Unabembeleza
Na si utatoka hivyo bila hata shilingi, trust you me.
Hata hapa siwezi toka.
Tena hutatoka.
Wananiongelesha vibaya watu.
Mama, unabembeleza mtu kumpea pesa.
It was this simple na mtu ana take forever.
Wewe ushashika pesa. Ushashika pesa wewe tangu uzaliwe.
Hiyo hiyo umeshika si ni mimi nimekupea? Hiyo umeshika kwa nani nimekupea?
Tu shilingi 200, 300, 100.
Wewe uendelee kupanga vitu.
Ni sawa. Mie na umake sure hiyo balance ingine umesema inipate nje ya gate.
Unajua hujashika pesa tangu uzaliwe ndio unasema hata mnapewa pesa hivi ndogo ndogo hapa hivi alafu unasema ni sawa.
Angalia, hata nimekutumia hiyo 150. Hebu confirm the 150,000 imeingia.
150 gani? Hiyo hata siangalii.
Tumeagree nusu, alafu ukitoka nje nusu.
Hata siangalii kwa simu. Mi yangu nipatie yote.
Thank God, kwanza Frank amesema nikupatie 100 only for now.
Ya nini? Wewe unajua 100 ni pesa ya kufanya nini?
Wewe ulitafuta hiyo 150? Ulitafuta hiyo 150?
Pesa nakunywa na siku mbili hapo unaniambia ati 100.
Unaenda kunywa pombe.
Na si pombe ni part of life.
Usibishane na mtu. Tuna huyu mtu kama ameamua atoke.
Usite mtu
Tutambeba nje na hiyo 150 yake tumwache hapo nje.
Oh. Ni ndoto mnaota.
Enda ukapack vitu ama uanze kutembea.
Ni pack nini?
Oh, so kila kitu yako iko nje. Then start walking, enda.
Ni pack- Ah, hiyo ni ndoto unaota.
Hehe.